Serikali ya awamu ya sita inajitahidi sana kuhakikisha kwamba fedha zinakuja Rorya na tunaziona. Baraza hili pia limesimama vizuri kuhakikisha fedha zinakwenda kwenye vijiji, vitongoji na mitaa vinafika, lakini mwitikio, tunapokutana na taarifa kwamba kuna mwitikio hasi baadhi ya maeneo wananchi wetu hawashirikiani vizuri, tunapata kazi ya kufanya ili tukawaelimisha wananchi waone umuhimu wa kushirikiana kwenye zile miradi, kushiriki, kuzitunza kwa sababu ni kwa manufaa ya wananchi, manufaa ya umma. Zile ni rasilimali zetu, rasilimali za umma, tuna kila sababu ya kuzilinda, kuzitunza na kuzitumia ili vizazi vijavyo pia waje wanufaike navyo. Baraza hili leo tunasikitika kukosa taarifa ya TANESCO. Tuliwahi kuomba kwa unyenyekevu, ofisi ya DC tulimwomba kwa unyenyekevu kupitia rasi kwamba aweze kuzungumza na TANESCO wilaya ya Rorya kule anapotekeleza majukumu yake, kusambaza umeme, kuweka nguzo kwenye maeneo ya wananchi ambapo sisi madiwani ndipo tunapoishi. Akumbushwe kwamba tunayo nafasi na uwezo mkubwa wa kuisemea TANESCO mazuri yanayofanya na changamoto anazokumbana nazo, kama ambavyo RUWASA amewasilisha hapa. Kwa hiyo asiliogope baraza la madiwani ya wilaya ya Rorya, awasilishe taarifa yake ya utekelezaji. Hili ndilo bunge la Rorya. Kwa miradi yote inayotekelezwa ndani ya Rorya, hili ndilo bunge linalopitisha vitu vyote na linalosimamia. Kwa niombe kupitia baraza hili, Dasi yuko hapa, kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya, wakumbushe TANESCO umuhimu wa kushirikiana na baraza la madiwani wilaya ya Rorya ili tuweze kwenda sambamba na tuongee lugha moja ndani ya Rorya. Tunaposhindwa kujadili masuala ya TANESCO, umeme, hawasilishi taarifa zake, mipango yake, tunakosa nini nzuri ya kusema? Mwisho wa siku tunashindwa kuisemea shirika letu pendwa la TANESCO. Kwa viongozi wa TANESCO wilaya ya Rorya, tunawaomba kwa unyenyekevu sana kwamba zoezi hili au vikao vya baraza ni muhimu sana, wasiache kuleta taarifa zao. Hilo litatusaidia sana kwa leo. Tunapongeza TARURA pia pamoja na changamoto ambazo wameziainisha, lakini jitahidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa kasi ambayo tunahitaji, lakini kuna maeneo ya kiuchumi ambayo yanakumbwa na dharura pamoja na changamoto mbalimbali, yaweze kuhitimishwa, kuboreshwa na kurekebishwa kwa wakati ili tuendeleze kupata, tuendelee kuhudumia wananchi wetu kwa kupita bila vikwazo. Eneo la Mkengwa ile pale Kibui, tuna mpango wa kuboresha lile soko na lipo kwenye mpango mkakati kwa kutumia mapato ya ndani. Tunatamani tuibadilishe iwe soko zuri la kisasa kwa ajili ya dagaa na biashara nyinginezo. Kwa miundombinu iliyoko pale itatupa changamoto kubwa sana. Naomba tushirikiane kwa ukaribu zaidi na mzingatie hilo kwamba eneo lile sasa tumetupa jicho pale, mtusaidie tushirikiane. Zetu zilikuwa 11, lakini ajenda moja kutokana na umuhimu wake tulikubaliana kama baraza kwamba ile ajenda tuliahirishe kwa leo, litajadiliwa tarehe 19 siku ya Ijumaa kesho kutwa. Ni siku tutakuwa na ajenda moja tu, ile ajenda namba 9. Tukimaliza na baraza tutakuwa tumemaliza. Niombe ofisi ya mkurugenzi kwa maelekezo kama ambayo tolewa na baraza kuhakikisha kwamba wale wahusika wote waliotajwa ndani ya ile ajenda, ile ripoti wametajwa, wapewe taarifa mapema leo na kesho ili wawepo. Lakini pia wale pia ambao tunahitaji wawepo wakati tunajadili ajenda, na wahakikishe wanakuwepo siku hiyo ya tarehe 19 ili tulimalize. Tunafanya hivi kwa sababu pale ambapo tunahisi kuna jambo la pamoja, kuna jambo la kushauriana kama viongozi, basi tukae chini tushauriane bila kumung'unya maneno, pasipo kwa mashaka, na mwisho siku tufanye maamuzi kwa maslahi mapana ya wananchi wa Rorya na maslahi mapana.
Yote tunakwenda tukiwa wamoja. Tunapokubali kujadiliana kwa nafasi inayotosha, inatupa nafasi pana ya kujuana vizuri, lakini pia ya kuweka mazingira ya kwenda pamoja, tusimwache mtu nyuma. Kwa hiyo kuahirishwa kwa ajenda hiyo ni sehemu pekee ya kuweka mazingira mazuri ya kufanya pamoja, kujadiliana pamoja na kuamua pamoja, ili kesho na kesho kutwa kila mmoja aweze kuwajibika kwa nafasi yake kwa lengo la kuletea maendeleo wananchi wa Rorya. Waheshimiwa madiwani, nyinyi ni mabalozi wazuri na ni viongozi katika maeneo yenu. Tumezungumza mambo mengi kwenye mapato na matumizi, yamezungumzwa, hasa imejitokeza sana suala la vibanda kwa maeneo ya Shirati. Vibanda vile hatuzungumzi kwa Shirati tu, tunazungumza kwa maeneo yote, senta zinazokuwa. Kuna makosa ya kiufundi tayari tulishavibaini kwenye kamati ya fedha, kamati ya fedha, mipango na utawala, tukatoa maelekezo. Toeni ushirikiano kwa wataalamu watakaofika maeneo yenu, Shirati, Kinesi, Nyanchabagenye, Mika pamoja na Utegi, kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao sawasawa na wanaweka mazingira mazuri ya kuanza utekelezaji ule. Kuna hayo mengi ambayo tulijadili kama kamati. Nyinyi mkitupa ushirikiano, mtatupa nafasi nzuri ya kumaliza kwa wakati na kuwaletea taarifa ambayo inaweza ikajadilika vizuri, inaweza ikatekelezeka na tukapata matokeo chanya ndani ya halmashauri yetu. Wote kwa pamoja tuungane, tukiamini kwamba umoja wetu sisi utatutoa hapa tulipo na kutupeleka hatua moja mbele kwa ajili ya mafanikio. Tuendeleeni kumsaidia Rais wetu mpendwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, jitihada anazozifanya, fedha zinazokuja Rorya, kazi anazozifanya, na sisi tufanye kwa weledi